Wewe hujui tu mume wangu, nakupenda sana. Natamani muda wote nikikuona hivi uwe na furaha, na mimi ndo at least napata amani ya moyo. Ukiwa hivi upo kimya, huongei na mimi vizuri, nikikuuliza unasema uko sawa, unakuwa najisikia vibaya, nakosa hadi amani. Nakupenda sana mume wangu.
Je, Mati atoe mimba au asitoe mimba? Kwa sababu tumeona Kathe alikuwa akimshauri kwa habari ya kutoa mimba. Sasa wewe kama wewe unatamani kumwona Mati akitoa mimba au asitoe mimba, au ufuate ushauri wa Kathe au auache kabisa na kutupilia mbali ushauri wa Kathe? Ila mimi nakwambia akifuata ushauri wa Kathe na akatoa mimba, basi ndo basi tena uhusiano kati ya yeye na Manyanya ndo umeisha. Lakini mimi wacha nisikie comment kutoka kwako, kama wewe kipi ambacho kinafaa kwako unatamani kukiona kutoka kwa Mati, yani kwa Matilda, kama akifanye eti atoe mimba au aiache mimba ya Manyanya ili kwamba upendo wa Manyanya uendelee kudumu au vipi? Unaweza kaandika kwenye comment hapo kile ambacho wewe unaona kama kinafaa kwa habari ya Mati. Lakini kabla sijaanza kusoma comment na kutazama kile ambacho kitajili zaidi katika sehemu inayofuata, ni kwamba tafadhali bonyeza neno subscribe hapo ili kwamba uwe mtu wa kwanza kutazama video zinazofuata zote za mwendelezo wa dunia. Kwa kufanya hivyo utakuwa na support na unakaa katika mkao ambao utakuwa tayari kutazama sehemu inayofuata kwa uzuri zaidi. Kwa hivyo ni kuombe tafadhali bonyeza neno subscribe hapo, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kutazama sehemu inayofuata ya mwendelezo wa dunia. Takwimu zinaonyesha watu wengi wanatazama video hizi bila kusubscribe. Lakini kwamba tafadhali mtazamaji wangu pendwa kabisa, mtazamaji wa muhimu sana, mtazamaji wa maana, ni kuombe tafadhali saa hii uweze kubonyeza subscribe hapo kama kuna support, lakini pia ili kuwa mtu wa kwanza kutazama mwendelezo yote ya dunia. Kisha toka hapa mjini YouTube utakuwa mtu wa kwanza kuitazama. Yes, itakuwa ni vizuri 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 zaidi. Na pia kuna changamoto hapa hapa na pale, that's why wakati mwingine tunachelewa, lakini mambo mazuri, mambo yapo mazuri, yapo jikoni yanapikwa. Na nimekuuliza kwa habari ya Mati, kama Mati aitoe ile mimba kama ufuate ushauri wa Kathe au asitoe kabisa mimba kwa kufuatana na upendo aliokuwa nao kwa Manyanya. Kipi unafikiri kitakuwa ni kizuri zaidi? Unaweza kaandika kwenye comment hapo kile ambacho wewe kwako kinafaa, kwako unakiona kitafaa zaidi. Lakini mimi nakwambia kama Mati akifuata ushauri wa Dakathe ambao alikuwa akimshauri kwamba eti amtupilie mbali kabisa Manyanya na kuitoa ile mimba ya Manyanya. Kama tunavyofahamu kwa habari ya Kathe, Kathe ni adui wa Mati. Japo Mati yeye hajafahamu kwa kina, lakini adui wa kwanza kabisa ni Kathe. Kathe ni mtu ambaye kwa hatamani kabisa kumwona Mati akiwa na uhusiano na Manyanya, lakini laiti akifahamu hilo ataelewa kama yeye na Kathe ni vitu viwili tofauti, ni watu maadui kabisa, yani ni paka na panya. Akilifahamu hilo ataelewa kabisa kama nia ya Kathe ni mbaya au nzuri. Kathe anawaza kama Mati amebahatika kuwa na mimba ya Manyanya, kwa hivyo basi tayari ni daraja la kumfanya Manyanya aweze kurudi tena kwa Mati. Na kama Mati akifanikiwa kuitoa ile mimba, basi tayari ashatafuta tiketi ya Manyanya ya kumtupilia mbali kabisa, kutokuwa na uhusiano wowote ule kati ya Mati na Manyanya. Lakini mimi ambacho nakifahamu ni kwamba sehemu zinazofuata unakwenda kutazama kumwona Mati bado akiendelea kuwa na mimba. Yaani ule ushauri wa Kathe ambao ulimshauri atatupilia mbali kabisa, hatataka kuwa nao kwa sababu anaamini upendo aliokuwa nao kwa Manyanya ni mkubwa.
Na upendo aliokuwa nao kwa Manyanya hauna kipimo cha kumfanya yeye mpaka atoe mimba eti kwa kumchukia Manyanya, au atoe mimba kwa kuona uvivu labda nini, au afuate ushauri wa mtu mwingine kwa kumwacha Manyanya, kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Kwa hivyo sehemu inayofuata ya mwendelezo wetu wa Dunia unakwenda kushuhudia kumwona Mati tena kwa nafasi nyingine akiwa na mimba, ambayo mimba itamfanya kumkuza na kumkalisha mazingira mazuri kati ya uhusiano wake yeye na Manyanya. Ikumbuke kwamba Manyanya amekuwa na stress nyingi sana, na moja kati ya stress alizokuwa nazo this time ni kuhusiana na Mati, ni kuhusiana na familia ya Mati. Familia ya Mati haihitaji kabisa kumwona Manyanya. Familia ya Mati wanamuona Manyanya kama ni shetani, wanamuona Manyanya kama ni dhalimu. Lakini je, ni kweli? Licha ya kwamba Manyanya alikuwa akielekea na kuambia ukweli ambao ndivyo mambo yalivyo, unafikiri watakuwa na roho ngumu kabisa mpaka mwisho kuhakikisha kama Manyanya hapati uhusiano wowote na ndugu yao Mati, au itakuwa vipi? Au itakuwa vipi? Lakini uzuri ni kwamba Manyanya anafahamu kile ambacho anakifanya na kila jambo analolifanya analizungumza kwa ufahamu mkubwa sana. That's why hapati changamoto yoyote ile katika ufahamu. Shida inakuja kwenye fikra. Hicho ndicho ambacho kinampa mateso mpaka anatafuta namna ya kuweza kupunguza mawazo. Tumeona akielekea kwa Jordan, then akakutana na mabinti ambao wanafanya kazi ya kujiuza. Zote ni namna ya kupunguza stress alizokuwa nazo. Yaani mawazo sasa hivi Mati anampa mawazo, tena mawazo haswa, kama tulivyoambiwa, kama hapa duniani, dunia hii, katika dunia hii hakika tuna mambo mengi sana, lakini pia kwenye dunia hii tunatesa kwa zamu. Wapo wale ambao wanatamani kumwona Manyanya naye ahangaike katika mapenzi kama vile ambavyo alimhangaisha Mati. Yaani kwa zile stress alizokuwa nazo Mati, wacha na Manyanya naye awe nazo, kwa maana ya kwamba wacha naye awaze, wacha afikiri, wacha naye limkute kama vile ambavyo Mati aliteseka. Naam, kwa sababu duniani malipo ni hapa hapa, lakini hapa tunatesa kwa zamu. Kama Mati alifanikiwa kuumia kile kitendo cha Manyanya kumpigia simu na kumwambia kwamba ameishia, mapenzi yao yaishie pale, ndivyo ambavyo this time Manyanya naye anapata shida, mawazo mengi, stress za kutosha kwa ajili ya maneno ya familia ya Mati ambao wanaendelea kumlisha Mati, lakini bado wanaendelea kumlisha Manyanya kwa habari ya kukatisha kabisa uhusiano aliyokuwa nao yeye na Mati, jambo ambalo linampa ugumu sana Manyanya wa kukubali hatua hiyo aliyofikia, eti ya kumwacha Mati kabisa, kukiacha kiumbe alichokuwa amekifanya. Ni jambo ambalo haliwezekani na jambo ambalo linachukua muda mrefu sana kulichukulia maamuzi, lakini this time amekuwa ni mtu wa stress sana, akiamua ni nini akifanya. Je, unadhani hatua hii itamfanya Manyanya aweze kumuoa Mati ili kwamba atoke pale nyumbani katika familia yake, au itamfanya Manyanya apate hasira ya kumfanya Mati awe karibu zaidi? Hii ni dunia, na dunia ina mambo mengi sana. Mengi tunayajua na mengi hatuyafahamu, lakini mengi zaidi ndio yale ambayo hatuyafahamu. Hii ndio dunia, ina mambo lukuki, na dunia ina sifa ya kutesa kwa zamu. Ndicho ambacho kinaendelea katika movie yetu kwa kumwangalia Mati pamoja na Manyanya. Mambo yanazidi kuwa mengi zaidi. Kwa hivyo hayo ndiyo mambo ambayo tutakwenda kuyashuhudia katika sehemu inayofuata ya mwendelezo wa season nzuri kabisa ya Dunia, ambayo inatufundisha mambo mengi mazuri, inatufundisha mambo mengi ambayo hakika yanakuwa ni mema zaidi. Sasa ili uwe mtu wa kwanza kuweza kuyapata haya yote ambayo tumeyasema kwa habari ya sehemu inayofuata na ile ambayo tumeandika kwenye comment hapo, ili kwamba uyapate katika sehemu inayofuata, ni kuombe tafadhali nikukumbushe subscribe hapo na kisha bonyeza alama kengele ili kuwa mtu wa kwanza kutazama yale ambayo umeyazungumzia na yale ambayo unayawish kuyatazama, basi utakuwa mtu wa kwanza kuyatazama. Usiwe miongoni mwa wale ambao wanatazama movie hii bila kusubscribe. No. Ni kwamba tafadhali chukua hatua this time, ya kubonyeza neno subscribe kama hapo, yes, then bonyeza alama kengele hapo, ili kama sehemu inayofuata ikitoka na kuwa mtu wa kwanza kuitazama. Na kwa kufanya hivyo pia una support na mambo yanakaa vizuri zaidi. Mimi nikushukuru wewe ambaye umesubscribe na nikushukuru wewe ambaye umetazama mpaka tamati hii ya video hii. Hakika umefanya jambo la maana sana, umefanya maamuzi mzuri na umefanya support moja matata sana. Mimi nikushukuru sana, na kwa sababu hiyo tukutane katika sehemu inayofuata ya mwendelezo wa dunia ambao utatoka soon, kama si leo mambo yatakuwa mazuri zaidi. Kwa hivyo cha msingi na cha kufanya ni wewe kusubscribe hapo ili kwamba usikae mbali na sehemu inayofuata ya mwendelezo wa dunia. Mimi nimefikia tamati. Nikushukuru sana na nikushukuru zaidi. Nikutakia wasaa mwema, tuendelee kusubiri sehemu inayofuata. Tukae mkao wa kula kwa habari ya sehemu inayofuata ya mwendelezo wa dunia. Gracias por ver. Thank you for watching. Hasta la próxima. Until next time, see you.